Hata wanasema ati nilikuwa natumia MC Exodus vibaya. Mi mwenyewe kama MC Exodus ameulizwa, yeye anasema nini? Unajua mwenye anatumika vibaya at that time, siwezi tetea ati nilikuwa namtumia vibaya nini nini, sikuwa namtumia vibaya ama nilikuwa namtumia vibaya. Obvious tukikutana tunatumiana. Una get? Cause ukinitafuta, we are supposed to be collaborating on this. Unapata? So time yoyote unafanya hii kitu, you need me.
Na
mimi pia if nikifanya I need you. Si ndio?
Mm.
Juu sasa si tunaipiga pamoja. So kama watu wanaonanga pale nje ati namtumia vibaya, ningekuwa namtumia vibaya, ningekuwa ati tumesign contract, hayuko ati angekuwa ati tuko na account moja, na tunafanya ati kazi moja, lazima tufanye hiyo moja, yeye ana account, unapata? Juu sasa akinimeet hata account yake ya TikTok ilikuwa 30 something. Unaweza muuliza. Mimi nilikuwa already niko 200,000 hiyo time. Sasa hizi yako million. Siwezi sema ati oh, ametumia mtu vibaya. Ni consistency ya mtu na bidii Yake na hard work na vile audience imepokea hiyo kitu.
yake na hard work.
Mimi niko na audience yangu, hata kama tulikuwa tunafanya kitu pamoja, yeye ako na audience yake, mimi niko na audience yangu na tuko na audience moja pia.
Moja.
Una get? So hiyo ndio kitu mimi niliona tukisplit is okay. Usikwe mchoyo na online.
True.
I use akipost nikipost na mtag juu nilijua hii kitu huwezi maliza. Even Ronaldo is the most followed person na hajafuatwa na mtu mmoja. Mr Beast is the most subscribed channel on YouTube. Na si ati kila mtu ako YouTube amesubscribe. Na niseme audience yako ikienda iwatch kitu yako, kama hiyo kitu inakulipa, ile rate ile time italipa tu hapo kwako. I watch aende tu kwa hiyo ya Exodus, bado italipa tu ile pesa yako utaitoa, tuwezi maliza.
True.
So mi sioni ya kitu ya kutumiana. Maybe penye alikuwa ya kwanza alikuwa anatumika juu hiyo time I was sensing something like that. Na yeye kama